Rukia Bule, NTV.
Na mtazamaji, tukirudi pale siasani ni kwamba wawaniaji wa tiketi ya Maendeleo Chap Chap katika kaunti ya Makueni sasa wanadai kiongozi wao gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua alihamia mrengo wa Kenya Kwanza kipweke. Wakizungumza katika misururu ya mikutano ya hadhara iliyoandaliwa na mrengo wa Azimio One Kenya huko Makueni leo, baadhi yao walisema imekuwa vigumu kuuza sera za Kenya Kwanza katika eneo la Ukambani, huku wakiapa kumpigia debe Raila Odinga. Na viripoti mwanahabari wetu mkuu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi, miongoni mwa waliomkana gavana Mutua alikuwa mkuu wa utumishi wa umma katika kaunti ya Machakos Mwengi Mutuse, anayegombea ubunge wa Kibwezi Magharibi kwa tiketi ya Chap Chap.
Mjadala huo ulinoga katika kila muhadhara wa Azimio kaunti ya Makueni hii leo. Miongoni mwa waliomtema ni aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma katika serikali ya Machakos, Mwengi Mutuse. Mutuse anagombea ubunge wa Kibwezi Magharibi kwa tiketi ya Maendeleo Chap Chap.
Na sisi wale ambao tunaomba viti katika chama cha Maendeleo Chap Chap tunaunga mkono baba awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Kauli ya Mwengi ilipigwa jeki na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na baadhi ya wanasiasa kutoka Ukambani.
Asanteni.
Kadhalika, kizungumkuti kinashamiri kwani mahakama iliamua Maendeleo Chap Chap haiwezi kuondoka Azimio kuingia Kenya Kwanza kisheria.
Alisema tuko pamoja Azimio, kumbe mguu mmoja ilikuwa Azimio, mguu mwingine ilikuwa kwa UDA.
Haya yanajiri wakati Kalonzo ameirai jamii ya Akamba kumsikiza kama kiongozi wao na kuwaunga mkono Raila na Martha Karua.
Tushikamane, tushikamane kama jamii, tumpeleke Raila Odinga kwa roho safi awe president tarehe 9 mwezi wa 8.
Sisi kama Wakamba wa Makueni tunampenda na kwamba kura zetu zote zitakuwa ni zake.
Tunakuomba tukishinda, kwa sababu tutashinda. Ile mambo nimebakisha hapa ya stima, tukiwa na wale wengine tumalize.
Kuanzia mwaka ujao utakuwa unatoka na gari kutoka hapa Kibwezi Nywe mpaka Addis Ababa.
Swala la biashara ya mitumba likijitokeza tena.
Sisi watu wa Azimio tunawapenda watu wanaofanya biashara ya mitumba, lakini hatupendi mitumba.
Tunabadilisha makulima tofauti tofauti. Mambo ya pamba tunarudisha ili watu waweze kulima pamba, tutumie viwanda, tujenge viwanda vya kutengeneza nguo. Badala sisi kila mara tunaleta tu mitumba peke yake.
Aidha, jamii ya Akamba imeraiwa kutowapa sikio wana Kenya Kwanza.
Kule kwetu Western Kenya, William Samoei Ruto na watu wake wale yeye yuko nao sasa ndio waliangusha viwanda vya sukari Mumias, hao ndio waliangusha. Na juzi anaenda kudanganya watu, yeye akichaguliwa ataamusha.
Kwa mujibu wa kinara wa Azimio Raila Odinga, kura ya jamii ya Akamba ni muhimu sana kwa azimio lao la kufika Ikulu, huku wakilitaka jamii hili kuwaunga mkono kwa mara ya tatu ili kufikia lengo ambalo walikuwa nalo katika chaguzi hizo zingine. Kennedy Mureithi, NTV, eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni.